Leo nina furaha riboribo kuwakaribisha tena katika kipindi kingine ambacho ni cha kukuelimisha na kukufurahisha na cha kukuburudisha. Si ni ukweli? Uko hapo na mtoto wako ameenda kombo. Mimi nataka kuanza kukulaumu. Unataka kujua ni kwa nini nataka kukulaumu? Basi tulia papo hapo nikueleze ni kwa nini sijafurahishwa na baadhi ya tabia zenu. Kwanza kabisa, nyinyi ndio munadekeza watoto kama mayai. Mtoto akifanya kitu hamutaki kumukataza. Tena munamuita majina ambayo ni ya kumubembeleza na kumudekeza. Tena munasema hamuwezi kulea mtoto vile nyinyi mumelelewa. Kwa hivyo mnafunza mtoto kwamba hii dunia hakuna kitu kinaitwa kukosa, na kukosa ni makosa. Wakati wewe ulikuwa unalewa ama unatunzwa, ulifunzwa ya kwamba kukosa si makosa. Lakini wewe wakati unalea mtoto wako unamfunza kukosa ni makosa. Akiitisha hiki unamupea, akiitisha kile unamupea. Ndiyo maana watoto wanasoma wanakuwa wavivu kwa sababu haukuwa harden maishani. Anafikiria vile unampeanga kila kitu, hata kazi ni wewe utashughulika kumutafutia. Hapo si tumeanguka mahesabu? Ndio maana nikuulize, badala ya kumfunza vitu zingine, si umuharden kidogo tu ndio ajue ya kwamba maisha si mteremuko. Sasa ukimfunza kila kitu ni mteremuko, wakati atakuja akose vitu, si atakuja kuwa jegi, kuja kuwa mgondi, kuja kuwa jambazi sugu maishani. Alafu baadaye atabaki akikulaumu. Laiti usingalimzaa, kwa sababu ulimzaa na ukamwonyesha mzaha ambao Waswahili walisema mzaha mzaha hutumbua usaha. Sasa umemzaa na umemwonyesha kwamba maisha ni mzaha, kwa sababu wakati unamwonyesha kwamba duniani kuna kila kitu, yeye tu ni kuitisha apewe. Sijui tunapeleka kizazi chetu wapi, na kwa sababu ya hiyo najua hautapenda haya maneno leo, lakini lazima nigonge ndipo, ndiposa kizazi chetu kikaweze kueleweka na kulewa vizuri. Ndio maana anapokuwa mvivu anaanza kuingilia dawa za kulevya. Unafurahisha matajiri, masonko wanaouza dawa hizi, kwa sababu mtoto akiwa mvivu na anahitaji kutoa stress na mawazo, atafanya nini? Ataingilia kwa hawa masonko wanaouza hizi dawa, alafu future yake Maono yake, plans zake zote ziwe shattered. Lakini hapo mwanzo nani alianza? Ni wewe, si ndio? Sasa jichunguze, jipige musa.